Bana, leo tutaenda kuzungumzia kamera ambayo kwa siku hizi naona inazidi kutamba sana Tanzania. Leo tutaenda kuzungumzia kamera ya Blackmagic, jinsi gani ya kutumia Blackmagic. So kama ndo mara yako ya kwanza umeishika Blackmagic, ni kipi cha kufanya, Blackmagic ni nini? So kwa haraka haraka ili uweze kuijua na uweze kuitumia ndani ya muda mchache sana. Okay, so kwa haraka haraka Blackmagic ni kamera ambayo ni simple sana kutumia, maana Blackmagic, Red, nadhani zimefanana vitu vingi sana. Kwanza zote ni kamera ambazo ni touch, yani vitu vyake sio kama DSLRs, I mean kama DSLRs ndogo ndogo zinazotumiwa, kuna ISO sio kuna nini. So vitu vyake vingi viko kwenye kioo pale ni touch. Kwa kama ni ISO unaigusa, unaongeza, unapunguza, kwa hiyo ni simple sana. Labda vitu vichache tu ambavyo ni vigeni kwa watu wengi. So cha kwanza ni power button, button ya kuwashia. So nadhani button ya kuwashia ni iko hapa, ni kitu fulani tu unakirudisha, unakisogeza hivi na unakirudisha hivi. So hiyo ndo power button ipo juu hapa kwenye Blackmagic Pocket nyingi. So kuna Blackmagic za aina nyingi. Leo tutazungumzia tu Blackmagic Pocket ambao ni ndogo, ziko 6K, ziko 4K, so nyingi, lakini zina muundo hii na hazitofautiani chochote zaidi ya uwezo tu wa kushuti 6K na 4K. So hiyo ndo power button. Then after power button kuna input kibao hapa. Kuna hizi ni input za palipochorwa headphone ni input ya headphone, palipochorwa hapa pamechorwa mic ni input ya mic. Then kuna HDMI, hii ni kama una kioo unataka uweke kioo cha kuona, kioo cha nje, hapa ndo HDMI inakaa. Na hizi hapa ni jack za betri, kama una betri za nje unataka uweke, so unaziweka hapa. Then kuna sehemu ya kuwekea kadi, so kadi zinawekwa hapa. Kuna kadi za aina mbili, kuna CFast na hizi SD unaziweka hapa. Then sehemu ya betri unaweka hapa kama una betri ndogo za chini za kutumia. Nadhani hata betri za Mark 2, Mark ngapi zinaingia. Sema tu changamoto zinawahi kuisha kwa sababu kidogo hii kamera ina vitu vingi, ina feni na nini ya kukulu, so kidogo inahitaji betri ambayo ina uwezo wa kustahimili muda mrefu, lakini kuna betri zake pia ndogo zinaingia hapa zinakaa. So kwa haraka haraka hivyo ndio vitu vya kwenye Blackmagic vya nje. Then tutaenda kwenye button zilizoko mbele, nyuma. So button ya muhimu kwa haraka haraka, kwa mbele hapa kuna button mbili, kuna button ya picha na button ya video. So kwenye picha Blackmagic haipigi picha nzuri sana, lakini najitahidi, na nadhani wameweka picha kwa lengo la location scout. Unaweza kuwa uko na kamera Blackmagic, umefika location, unataka uchukue tu picha, so hii hapa ndo sehemu sahihi, maana haikuwa advanced kwa ajili ya picha. Blackmagic zimekuwa advanced kwa ajili ya video. So button ni ya picha kwa ajili ya kucapture I mean picha za location. Then button nyingine yenye mduara mwekundu hii hapa, hii ni kwa ajili ya video. So hizo na button za video ziko tatu, naweza nikasema mbili za kubonyeza na moja unaweza kugusa hata kwenye touch hapa, kuna sehemu unagusa hapa kwenye kimduara una rekodi. So hizo ndo button za kurekodi. Then kwa haraka haraka Blackmagic, kama Blackmagic ina format ya material aina mbili, ina Blackmagic RAW na ina Apple ProRes. ProRes ni material ambayo ni mepesi kidogo, yanaweza kusaidia kwenye kuedit usiteseke, inategemea na kazi unayofanya. Japo watu wengine wanasema ProRes hayafai, sijui ni mepesi, sijui nini, lakini hata ukigoogle wanakuambia material yote ni sawa. So hiyo ni kuhusiana na aina za I mean, aina ya material ya Blackmagic inaweza kueditia. So kingine kikubwa, Blackmagic unapokuwa na rekodi kuna aina mbili, kuna B-RAW ambayo ni Blackmagic RAW na kuna ProRes, Apple ProRes. Yaani material ambayo ni mepesi sana. Wengi kama una kadi ndogo, kadi ambayo haina nafasi, na kushauri tutumie Apple ProRes kwa sababu ni material ambayo ni mepesi na haihitaji storage nyingi. Lakini kama una storage ya kutosha, Blackmagic RAW nadhani ni material. So in details, kama unataka ujue B-RAW, Blackmagic RAW ni kitu gani, unaweza ukaya Google ukaangalia. So hapa nataka nikuelekeze tu kwa haraka haraka kwa mtu anayetumia Blackmagic. Kama ndo mara yako ya kwanza umeiwasha Blackmagic, jinsi gani unaweza ukaitumia. So turudi kwenye button kwenye kioo, so ili usichanganyikiwe. Kwa mfano kama unatumia Blackmagic 4K ama 6K, nadhani zinatofautiana sana. Kuna kitu kimeandikwa HFR. Hii ni high frame rate. So unapokuwa umeclick hii button, so mkono wako wa kulia kuna frame rate zinaongezeka.
Kwa hiyo kama ni HFR ina maana high frame rate, hii ni slow motion umetengeneza. So inaweza ikawa ziko slow motion lakini iko labda frame 30. So ili kuongeza unagusa tu hapa unaongeza slow motion. So kwenye kioo chako hichi ukiangalia kioo cha Blackmagic kwa haraka haraka nikielezea kioo kama kioo. Kina ISO, sehemu imeandikwa ISO hapa, unaweza ukachange ama iko 800 unaipandisha ISO, unagusa tu na kuongeza. So ni very simple. Kwenye frame rate pia ni hapa pembeni, kuna frame rate ukiona hizi za ratio wengine wameweka kwa degree. So unagusa kwenye frame rate unaongeza frame rate, unaziongeza hapo. Then kwenye kadi unaona hapa chini kwenye rangi kuna kadi, kila slot ina rangi. Ukiona hii plane haina rangi maanisha hamna kadi. Hapa kwenye rangi unaona amekuandikia na amekupa na dakika ambazo zinaweza ukazitumia kurekodia. So ili format kadi unagusa hii kadi hapa kwenye hii kadi ili rangi yake iliyowaka unagusa hapa. Then unagusa hapa unachagua aina ya kuedit. So aina nzuri ni XFAT. XFAT inaingia kote kwenye MacBook na kwenye Windows, ila kuna zingine hapo unaweza ukachagua kushangaa na ukiweka kwenye Mac, kwenye Windows haisomi. Ukishamaliza kurekodi kwenye Windows haisomi, ila kwenye MacBook inasoma. Nadhani ni jinsi ya kuformat hapa. So kwa makini hapo kwenye kuformat. Then ukitaka kuformat card unashikilia hapa, una click format, then unashikilia hapa kwa sekunde chache, inazunguka ina format. Hapo unakuwa umeformat card yako. So hiyo ndo simple trick za kuformat card kwenye Blackmagic. Then kingine ambacho ni cha muhimu pia ni audio. Unapokuwa umeweka mic au hujaweka mic, so audio inabadilishiwa hapa. Unaweza ukachagua audio ya mic, ya microphone ama audio ya jack, kwa sababu kuna jack mbili hapa za microphone. Kuna hii kubwa hapa na kuna hii pin ya kawaida kama tunahitaji kama aux, hizi pin za kawaida za mic ndogo. So hapa ndo unabadilisha. Zinaitwaje hizi XLR mic. So unabadilisha hapa. Ukitaka kamera ndo irekodi audio, kwa sababu sometimes unaweza kuwa unashoot labda music video, unataka ile audio ya muziki usikike, afu unaweza kushangaa umerekodi mtu anakuambia hey, kamera hazina sauti. Sio kamera hazina sauti, hata RED, hata kamera yoyote, hata ARRI zote zina sauti, lakini ni wewe umeseti wapi pa kuweka audio. Kuna mwingine anakuambia ukirekodi RED material inakuwa hayana sauti, sijui ukirekodi Blackmagic material no. Ni wewe mwenyewe unaposeti kwamba umeweka mic ya wapi. Unaweza kuwa umeweka mic ya XLR wakati hamna mic ya XLR ulio connect kwenye kamera, kwa hiyo utakosa audio. Ukirekodi na kwa material hayana audio. So unabidi urudi uweke kwenye kamera, ibaki kamera kama kamera, mic ya kamera ikamate mazingira. So hiyo ndo trick. Kwa hiyo hapo utaenda kwenye mic ya kamera kama una shoot music video labda hauna mic, au kama una shoot kitu ambacho unataka uje synchronize baadaye upate audio. Lakini kama una mic utatafuta hapa, make sure hizi waves zinacheza unapokuwa umeweka mic. Kingine ni kujaribu kwenye mic, usije ukawa umeweka mic ya kwenye kamera ukaona waves zinacheza kumbe ni kamera imekamata, sio mic uliochomeka. So una test ile mic kama inaongea, unaweka mic kwa mbali, unaangalia wave kama zinacheza, then unagundua ndio yenyewe. Then kuna jack ya headphone hapo unaitumia, ni very simple kutumia. So kwa haraka haraka nadhani utakuwa umeshaijua Blackmagic kwa kiwango kikubwa. Then kuna kitu kinaitwa LUT hapa. Hata kwa juu hapo kwenye buttons za function kuna LUT. So hii LUT unaweza ukaiweka, lakini unakuwa tu unaangalia hapa, so ita affect sana picha yako. Unaweza pia ukaenda ukaitoa unapokuwa una edit. Ni LUT ambazo ziko installed kwenye Blackmagic, unaweza pia ukaziinstall. Nadhani kwenye kipindi kijacho tutaelezea jinsi gani ya kuinstall hizi LUT ndani ya Blackmagic. Unaweza ukaziacha ama unaweza ukazitoa. Kuzitoa pia wakati una edit inawezekana. Ni very simple. So hizi LUT zipo, unaweza ukachagua LUT gani nzuri, then ukaedit, ukaexport, ama unaweza ukaitoa pia wakati una edit. Then kitu kingine kwa haraka haraka kwenye kioo cha Blackmagic hapa nadhani tumeshaelewa kila kitu. So kitu cha muhimu sana ambacho nilikuwa nakisahau ni white balance. So kabla hujashoot project yoyote, nadhani watu kwenye color grading wengi wanateseka kwa sababu white balance hawajaiweka vizuri. So white balance ni kitu cha muhimu sana kwenye kamera yoyote. So make sure white balance umeiweka vizuri. So kwa mfano kwenye Blackmagic hapa, eka kamera sehemu yoyote yenye rangi nyeupe ambayo ni mazingira ya location. So mazingira ya location, kama kuna rangi nyeupe sehemu, focus pale na kamera yako, then gusa hapa kwenye white balance hapa chini, then nenda custom white balance, then ita detect yenyewe, then itarudi. Ishakuwa, au unaweza kuweka hii kama auto balance, lakini itakurudisha kwenye custom white balance. Ita calculate yenyewe white balance, then itarudi. Then nadhani hiyo ndo trick ambayo naitumiaga, very simple. Mwingine anakuambia weka white balance 500 sijui mia ngapi.
White balance ya 5000 si mia ngapi, ile ni white balance ya daylight. Unaweza ukawa unashoot mazingira ya usiku, sio daylight. Kwa hiyo usicram, inabidi uelewe white balance ni kitu gani. So na hiyo 500 inamaanisha nini? Kwa hiyo unabidi uwe mazingira tofauti, huko mazingira tofauti unaweka white balance tofauti. Hiyo ndio inaweza kukupa picha nyingine inakuwa blue sana ama nyingine inakuwa rangi ya orange sana. So kuelewa white balance ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi napenda kutumia custom white balance. Na yaacha naweka kwenye sehemu ambayo ni nyeupe, kamera ina calibrate yenyewe white balance, then una shoot. So hiyo ndio trick ambayo ni simple sana. So kwa haraka haraka, kwa mtu ambaye alikuwa hajawahi kutumia Blackmagic, nadhani unaweza sasa ukaitumia kwa haraka haraka, kwa sababu ni vitu ni vichache, ni very simple kutumia. Kama unaongeza ISO ni hapa juu unagusa, unavuta shutter speed, then unasoma kadi hapa. Kama ni umeweka slow motion, ina maana ukigusa hii HFR high frame rate ndo slow motion. Kwenye button zingine zimetofautiana, lakini nyingi zinafanana, nyingi zinafanana za pocket. So till next time, Director Masai. Usisahau kucomment, kulike, kusubscribe.